Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Karibu sana katika somo la Biblia Inasema. Tuko katika kipindi cha Kwaresima bado, lakini hata hivyo bado tumeshaona mambo mengi kuhusu Kwaresima, lakini tusiache kuendelea na somo letu la Biblia Inasema katika kitabu cha Mwanzo. Na leo hivi tunaingia sura ya 28 ya kitabu hiki cha Mwanzo. Karibu sana, twende pamoja katika kitabu hiki chetu cha Mwanzo, tuone yaliyotokea katika kitabu hiki cha Mwanzo. Majina yangu ni Mchungaji Patrick Mhae, natumika katika kanisa la Anglikana hapa Moshi. Ninashughulika na elimu ya Kikristo pia mashuleni. Kwa hiyo karibu sana ufuatane nami. Katika sura hii ya 28 tunakutana na kisa cha Isaka na Yakobo. Isaka anamsafirisha kijana wake Yakobo aende kule kwao kwa mama yake alikotoka kwa Rebeka ili apate kuoa huko, kwa sababu moyo wake haukupenda watoto wake waoe wale binti za Kikanani pale, wale wenyeji wa nchi ile waliokuwa wanakaa, kwa sababu ya namna maisha yao yalivyokuwa si sawa, hata hawakuwa wanampendeza Mungu pia. Kwa hiyo akaona kwamba ampeleke kijana wake akaoe katika familia yao. Hivyo Isaka, mstari wa kwanza mpaka wa 5, baba yake anambariki, anamwambia nenda mwanangu kule kwa mama yako alikotoka kwa Labani mjomba wako, ukaoe huko. Basi akambariki sana, akamwambia ukawe baraka kubwa, ukawe taifa kubwa, ukawe sababu ya ongezeko la watu. Kwa hiyo akambariki zaidi na zaidi. Ukisoma mstari wa 6 mpaka wa 10, wa 9, unamkuta kaka yake Esau, yeye anaenda na yeye alipoona baba yake hakuwapenda wale binti za Kanaani, akaenda kuoa kwa Ishmaeli. Akaenda kuoa kwa Ishmaeli baba yake mkubwa, akaenda kuoa huko. Lakini mstari wa 16 mpaka wa 22 tunamuona Yakobo, mstari wa 10 mpaka wa 15, Yakobo anaanza safari ya kwenda kule kwenye familia ya mama yake kunaitwa Padan Aram. Akasafiri akaenda kule kusafiri. Hivyo basi tunamuona anasafiri, akafungashiwa kila kitu, akaanza safari ya kwenda. Sasa akaenda, ikafika mahali jua likamchwea njiani, akaondoka zake, akatafuta mahali pa kupumzika, maana usiku uliingia. Hivyo akatafuta mahali pa kupumzika katikati huko ya pori huko, akaenda akajilaza mahali, akatafuta jiwe akaliweka kichwani, akalala. Biblia inasema akalala usingizi. Akiwa katika usingizi, Biblia inasema akaota ndoto, akaona ngazi imesimama inafika mbinguni urefu wake. Katika ngazi ile akaona malaika wakipanda na kushuka, na Bwana alikuwa akisimama katika ile ngazi. Bwana akaanza kusema na Yakobo, akamwambia Yakobo, mstari ule wa 13, tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenda upande wa magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo tunamuona Mungu akimbariki usiku ule, anabarikiwa. Lakini yeye alikuwa katika ndoto, lakini kumbe Mungu akawa anasema naye kwa njia hiyo, akambariki akasema, wewe nimekuchagua kuwa taifa kubwa. Hivyo basi kulipo baadaye akakurupuka katika usingizi, akasema maneno haya, mahali hapa panatisha kama nini. Aliogopa, akasema mahali panatisha kama nini. Mstari wa 17, naye akaogopa Akasema mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Kwa hiyo akaanza kujisemesha, akasema mahali hapa panatisha kama nini. Pakoje hapa? Inawezekana hapa ni mlango wa mbinguni. Basi baadaye akalala tena. Kulipokucha asubuhi, Biblia inasema akachukua lile jiwe alilokuwa amelilalia, basi akalisimamisha, akalimwagia mafuta, akasema maneno haya, mstari wa 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Kwa hiyo unaona Yakobo anasema maneno ya ajabu, anaweka nadhiri ya kumtumikia Bwana. Anasema, Bwana ukinilinda, ukinipa chakula nikala, nikawa salama, nikarudi salama tena, mahali hapa jiwe hili naloliweka nitaja kujengea nyumba. Kumbuka ni mahali pa porini, lakini anasema hapa nitakuja kujengea nyumba. Basi akaondoka, kulipokucha akaondoka zake, basi akaenda zake. Biblia inasema akalisimamisha lile jiwe, akalimwagia mafuta, akaondoka zake, akaenda zake. Lakini kabla hapo akasema maneno haya, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Anasema chochote utakachonifanikisha mimi nitakutolea zaka, nitakutolea sehemu ya 10. Kwa hiyo Yakobo anaweka nadhiri ya kumtumikia Bwana. Mpaka hapo tumefika mwisho. Mpaka hapo tumefika mwisho. Nikusihi jambo la kwanza, usioe tu ili mradi kuoa. Ziko koo nyingine ukioa ni shida. Kwa hiyo usioe tu, jaribu kufuata ushauri wa wazazi wako ukitaka kwenda kuoa. Jaribu kufuata maelekezo ya wazee ili ukaoe nyumba au koo ambayo kweli itakusaidia wewe baadaye. Alafu jambo la pili, kwaya yetu ya Mamajusi hapa ninapotumika, wana wimbo unasema nimelala kwenye jiwe. Nimelala kwenye jiwe. Katika nyimbo zao mmojawapo unasema nimelala kwenye jiwe. Sasa nikwambie, katika maisha yako, katika kusafiri kwako, kuna kupumzika, kuna kulala. Ukilala, je, ndio umelala moja kwa moja? Hapana. Ukilala, amka, endelea na safari. Amka, uendelee na safari. Hawa wanaimba anasema nimelala kwenye jiwe, lakini kesho nitaamka, nitaendelea. Hivyo basi, na wewe imekupasa ukiamka, endelea na safari, usiendelee kulala. Leo una shida, lakini kesho hautakuwa na hiyo shida tena. Leo unalia, lakini kesho hutalia tena. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa mwangalifu katika maisha yako, kwamba usije ukafikiri hapa sasa ndio itakuwaje. Maana tunamwona Yakobo alisema mahali panatisha kama nini, lakini hata hivyo akajitia moyo akasema hapana, huyu ni Mungu. Na mimi nakwambia yoyote unayopitia hapo ni kulala tu kwa muda kwenye jiwe, lakini kesho unaendelea. Jambo lingine, weka nadhiri ya kumtumikia Mungu katika maisha yako. Weka nadhiri ya kumtumikia Mungu kwenye maisha yako. Lazima uwe na jambo la kusema mbele za Mungu kwamba Mungu, ukinifanyia hivi, mimi nitakufanyia hivi. Kwa hiyo usiache kumwambia Mungu jambo fulani. Na Mungu wetu anapenda nadhiri. Lakini usisahau pia, ukiweka nadhiri, kumbuka pia kuiondoa nadhiri. Maana Mungu hapendi mtu aweke nadhiri halafu asiiondoe. Mungu anapenda ukiweka nadhiri, anakupa sawasawa na nadhiri yako. Hakuna maombi yanayojibiwa haraka sana kama ya nadhiri. Na mimi nikusihi mtu wa Mungu, usiache kuweka nadhiri ya kumtumikia Mungu kwa namna yoyote ile, kwa namna yako, kwa nguvu zako na kwa nafasi yako. Sio lazima ufanye kama fulani, lakini unaweza kufanya kama wewe. Na Mungu wangu akubariki. Tumefika mwisho wa somo letu.
Uwe na wakati mwema. Mungu akusaidie. Najua utapata kitu chema kwenye maisha yako kadri unavyofuatilia masomo haya. Uwe na wakati mwema. Namba zangu za simu utazikuta katika ukurasa wangu wa YouTube na mitandao mingine. Uwe na wakati mzuri na karibu tena kipindi kijacho. Amen.